Baba God made me shine.
Nikuimbie zaburi.
Jesus made me shine. Nikuimbie Bwana mfalme wa mbinguni, niimbe na zaburi. Hey Baba, nikuimbie Baba, niimbe na zaburi. Wewe Baba, kwenye nguvu za giza katikati nilikatiza, wakavunja mayai visa ili kunikwamisha. Baba kanifanyia nuru, sina minyororo, niko huru. Walinisiriba, Bwana umenitakatisha, na kwenye safina yako nitakata siti ya mbele, na mimi ni VIP Baba, maana nimekutii Baba. Nikuimbie Bwana mfalme wa mbinguni, milima ya Sayuni Bwana nitetee. Nikuimbie Bwana mfalme wa mbinguni, milima ya Sayuni Baba nitetee.
Walitabiri mwisho, ukatangaza mwanzo. Walipopanga kifo, nikavuma zaidi ya upepo. Wanauliza siri nini?
Studio, naomba uniletee finalist, na wakati wanakuja unaweza ukapiga vigelegele. Akina dada, naomba vigelegele vya shilingi 10,000 tu. Naomba nisikie vigelegele vya shilingi 10,000. Wa, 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 wa. Wapi vigelegele, vigelegele, vigelegele?
If it wasn't for your love and mercy, your love and mercy, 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 your mercy, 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 oh, mercy, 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 your mercy, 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 Mercy.
Ehe.
You deserve the glory. You deserve the glory. My way, Papa. Mercy, mercy, graduation day. Mercy, mercy, promotion. Nous disons merci. Maneno yako matamu nayasikia, mkono wako imara unanishika, nikikuomba Baba hutewi, nikikuita Baba uitika, nikuimbie unisikie.
Makofi, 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 makofi. Kama umeona suti, kama umeona suti, kama umeona suti. Ehe.
Your love and mercy, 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 your mercy, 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 oh Lord, mercy, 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 your mercy, mercy, mercy.
Wewe. Wapi nduru? Twende, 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 twende. Ay, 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 ay. Ehe, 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 ehe. Twende we. Ay, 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 ay. Wa, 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 wa. Ehe, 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 ehe. Ay, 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 ay. We, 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 we. Hapo ndo unajua sasa injinia ni nani? Twende! Twe, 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 tu, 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 tu. Alafu tukifika tunatengeneza mistari mizuri miwili hapo. Ehe. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Twende, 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 twende. Ya, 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 ya. Wa, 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 wa. Sasa tunaenda mbele, tunaenda mbele, tunaenda mbele, tunaenda mbele. Wa, Nasema bwana wahitimu hawajui sijui amapiano nani studio. Naomba ile mwenzenu mimi hapa wakutuangushia hapa, tusoge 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 tusoge. Ehe, aha, wewe wakifanya nini? Ehe, nini we? Ehe, wakifanya nini? Aha, sasa twende. Asante studio, studio, asante studio, studio, asante. Waongeze tena makofi kwa ajili yao. Alafu kwa heshima na taadhima, naomba tuchukue nafasi zetu tukae. Wakati wanarudi, weka mziki ule ule, unajua hii. Ehe. Kwa hiyo naomba niwakaribishe kamati kuu. Wakati wanakuja, wewe weka mziki mzuri tu hapa leo. Tunawasubiria mje. Kamati kuu, kamati kuu, kamati kuu, huu ni wimbo wenu. Twende. 1 2 3, kamata. Ehe, safi. Aha, mbele yenu ni kamati kuu. Naomba niwakaribishe kwa ajili ya neno la ufunguzi, lakini pia natamani mwenyekiti atufungulie sherehe yetu kwa ombi. Tunatamani tuanze na Mungu, lakini pia tumalize na Mungu. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Tupo nje ya muda kidogo, kwa hiyo nawaomba wageni waalikwa kutoka vigango mbalimbali wasogee mbele ya tembo, alafu tuendelee. Basi nawaalikeni tufungue kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako Mtakatifu, usilinde tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Samahani kwa wageni ambao watakuwa hawajafika, wakifika tutaweza kuwatambulisha. Si wageni waalikwa, karibu.
Unaweza ukachapa makofi mengi kwa ajili yao. Aha. Asante. Kwa wakati huu naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mahafali kwa ajili ya utambulisho. Wakati anakuja ule wimbo di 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 di. Mwenyekiti wa kamati. Ehe. Twende. Mwenyekiti. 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 Mwenyekiti we. Mwenyekiti. Mwenyekiti. 1 2 2 2 2 2 2 1 2 3.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristu. Mmepoa. Tumsifu Yesu Kristu. Basi nipo hapa, ningependa nitumie hii nafasi niikaribishe kamati yangu mje ili niwatambulishe. Naomba kamati yangu msogee mbele.
Ule ule wimbo. Ba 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 ba. Pi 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 pi. Wewe. Ehe. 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 Twende. Twende. Ehe.
Sasa nikiita kamati moja moja, DJ utawapa mziki hapa, wanatuburudisha kidogo. Nikianza na kamati ya ukumbi na video. Kama unaona ukumbi wetu ulivyong'aa, upo vizuri. Kamati ya ukumbi na video. Njoni mbele. Asante, asante, asante.
Makofi mengi kwa ajili yao. Asante.
Napenda kuita kamati ya vinywaji.
Bakresa. Bakresa. Bakresa tu.
Basi pia niite kwenu kamati ya chakula.
Hapo sasa.
Naona tutakula kweli, tutakula.
Kweli kamati ya chakula wanafanana na chakula. Sijui kwa nini wanafanya hivi.
Basi nipende kuita kamati ya mziki. Kama mnaona mziki wetu uko vizuri,
Hapo. Wasafi. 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 Wasafi.
basi nilete kwenu kamati ya mapokezi. Nahisi mmepokelewa na watu wazuri duniani hawapo.
Twende. Lazima ukubali mapokezi tu. Hakuna namna sasa.
Asante.
Sasa hii kweli kamati ya mapokezi.
Basi kuna kamati moja imebaki hapa, tunaita kamati ya roho mbaya. Basi nipende kuleta kwenu kamati ya ulinzi.
Hiyo sasa. Simama, simama, DJ kamata, DJ kamata. Sikilia. Kweli unavyoona sura ni kweli kamati ya ulinzi. Maana yake nyie kweli mnalinda. Hakuna mtu hataibiwa humu ndani. DJ weka mziki ule wa kulinda sasa. Twende, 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 twende. Twende, twende, twende. Twende, twende. A 1, a 2, a 3. Kamata.
Asante. Basi kwa nafasi ya upekee nipende kuwatambulisha kwenu mwazini wa kamati, Mshikaela. Karibu mwazini.
M-Pesa, M-Pesa, M-Pesa. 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 M-Pesa.
Asante. Nafasi hii kumkaribisha kwenu katibu wa hii kamati. Katibu, karibu.
Aha. Twende, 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 twende. Bwana.
Basi kwa maneno machache niseme basi niwaachie haya maneno ambayo alikuwa anatufundisha baba yetu mmoja Mtakatifu Yohane Bosco. Anasema, cheza, imba, luka, lakini kumbuka kitu kimoja tu, usitende dhambi. Basi niwaachie na hayo maneno, tufurahi pamoja.
Sasa hawa wanaondoka na mziki. Naomba mziki mzuri wakati wanaondoka. Piga makofi kwa ajili yao. Ehe. Ninayo zawadi special kwa wale wanaotumia mtandao wa Tigo. Ninayo vocha mbele yangu hapa. Kwa hiyo unaweza ukamata simu yako tafadhali. Wanaotumia Tigo 52. Kama haipo tulia. 52. 52 tayari. 0652 52 tena 50.
20. Anasema I'm Ines Matias. Congratulations to all finalists. Safi. Congratulations kwako Bray, say blessed. Hivi unajisikiaje wewe kama finalist hautajwi? Unajua haya mambo. Ina maana hakuna mtu anayekujua ndani. Bray tunasikia tu mtu hautajwi mwanzo mpaka mwisho, rafiki yangu. Unajua mpaka unashindwa kunywa soda sasa. Na shida, unajua watu nimeshaanza kuona kwamba kinywaji unapewa kutokana na vitu ambavyo umevivaa. Mtu ukiwa umevaa umependeza, kwanza wanakuuliza unatumia soda gani? Lakini ukiona umevaa vibaya tu mtu anakuletea stori tangawizi. Situmii. Okay. Kuna mwingine anasema congratulations to my friends Bryson, Luciano and Peter Kutengwa Laisuzi. Congratulations Davale na Taslisa. Nitaumia sana wakiondoka, ila nawatakia mafanikio katika maisha yao. Kweli utaumia? Anasema congratulations my lovely and only remaining sister Albina, nakupenda mno. Congratulations my love. Anasema congratulations to Danilo and Galusi. Kuna congratulations zinaandikwa vizuri. Mwe mnaandika vizuri jamani. Congratulations to my sis Hilda, pendeza sana. Kipindi dansi mmoja anajiandaa hapa, kama yuko tayari anaweza akanyosha tu mkono namna hii. Okay, sawa. Pongezi sana kwa finalisti dada Albina, anatajwa tena jamani. Pongezi hii imetoka kwa dada Maria. Finalisti, kama una dada unajisikiaje? Congratulations dada Anna, Mungu akutangulie daima. Usiache kumtumikia Mungu. Hautaji jina jamani dada Anna. I wish you millions of successes and happiness, my beloved Diana. May Almighty Father in heaven guide you in your journey by Joshua. Joshua. Kwa kuhitimu umependeza sana. Mungu aendelee kukulinda na kukuongoza katika maisha yako daima, uishi kwa kumtumikia na kumtumainia Mungu. Bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe kijana kwa ajili ya dansi. Wakati anakuja unaweza kupiga makofi mengi tafadhali. Aha. Unaruhusiwa kutunza jamani, unaruhusiwa kutunza. Aha. Twende.
Mete esses niggas no lugar, dor de cabeça vai entrar.
Asante. Sasa kwa heshima na taadhima, naomba watu wote tulioko humu ukumbini, naomba watu wote tusimame. Watu wote tusimame. Mgeni wetu rasmi ameshakufika. Alafu finalist wataongoza kumpokea mapokezi haya ya mgeni rasmi. Watu wote naomba tusimame. Asante, asante. Alafu naomba finalist turudi nyuma mpaka pale mlangoni kidogo. Na studio niandae wimbo mzuri, yani wimbo mzuri ambao unaweza ukatufanya watu wote tucheze humu ndani. Naomba finalist wote tusogee pale nyuma. Alafu tunatengeneza mistari miwili mizuri. Kipindi studio wanaandaa wimbo mzuri kabisa kwa ajili ya kumpokea mgeni wetu rasmi. Ehe. Makofi, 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 makofi. Wapi vigelegele?
Studio, naomba asante studio. Sasa wakati kabla hajakaa baba yetu baba paroko, naomba finalist wote tucheze naye kwanza huu wimbo, alafu atakwenda kukaa. Ehe, safi safi safi, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Sawa, kipindi watu wa risala wanajiandaa, kipindi watu wa risala wakijiandaa. Safi, twende twende twende. Alafu wengine unaweza kupiga makofi tu juu namna hii, twende. Wa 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 wa. 1 2 3, kamata. Makofi mengi tafadhali. Kwa heshima na taadhima, naomba kamati kuu pamoja na baba paroko wataenda kuketi pamoja na wahitimu wakiwa wanarudi kwenye nafasi zao. Asante sana. Watu wa risala wakiwa tayari waniambie. Okay, anasema nawashukuru sana wahitimu wa Jumuiya ya Mtakatifu Ana kwa kutulea vizuri. Sisi wadogo zake, Mungu awatangulie. Namshukuru Mungu kwa kumfanya kaka Charles kuwa kioo cha jamii. Watu wa dancing mjiandae, baada ya watu wa risala tutafuata dancing group. Wakati wanakuja watu wa risala, naomba makofi mengi kwa ajili yao. Karibu.
Risala ya wahitimu kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, paroko wa parokia Mtakatifu Francisco Xaveri UDOM, Padri Chrysogon Vulstan, wahitimu wenzetu, wanafunzi wote wanaoendelea na masomo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema ya roho na mwili na kutuwezesha kukutana hapa leo kwa ajili ya hafla hii ya kuagana na wenzetu. Tunapenda pia kutoa shukrani zetu za dhati kwa walezi wetu wa kiroho, mapadri wa shirika la Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa upendo wao na ukaribu wao katika kutuchunga, kutushauri na kutulea kiroho. Pia tunapenda kuwashukuru wahadhiri wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na uongozi mzima wa Kigango kwa kufanikisha tukio hili la leo. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kukualika leo hii katika sherehe yetu ya mahafali ya dini ya wahitimu wa Kigango cha Mtakatifu Francisco Asizi katika ndaki ya sayansi ya mawasiliano na elimu angavu, Chuo Kikuu cha Dodoma wa mwaka 2023. Ili uweze kuungana nasi kumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyotujalia katika maisha yetu ya chuo hadi kufikia siku ya leo, na anaendelea kutujalia katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Ndugu mgeni rasmi, kigango chetu cha Mtakatifu Francisco wa Asizi ni mojawapo ya vigango sita vinavyopatikana katika parokia Mtakatifu Francisco Xaveri UDOM, chenye waamini takribani 625. Ndugu mgeni rasmi, tulianza mwaka wa kwanza wa masomo mnamo mwaka 2019, wengine 2020 na wengine 2021, ambapo ndio ulikuwa mwanzo wa utumishi wetu katika kigango hiki hadi leo, ambapo tunao hitimu leo hii Katika kigango chetu tupo takribani wahitimu 80. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi chetu cha masomo tukiwa hapa chuoni tumepata mafanikio mengi makubwa na mazuri yasiyo kifani, haswa katika kukuza na kuimarisha imani yetu. Japokuwa tumekutana na changamoto mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu bado tuko imara na kuendelea na mapambano ya kimaisha kiujumla. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio tuliyoyapata katika kipindi chetu cha masomo tukiwa hapa chuoni yaliyotujenga kiroho na kimwili. Mafanikio: waamini kupokea sakramenti mbalimbali. Baadhi ya wahitimu tumeweza kupokea sakramenti mbalimbali tukiwa katika parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri, Chuo Kikuu cha Dodoma. Mfano, sakramenti ya ubatizo, Ekaristi Takatifu na kipaimara kwa msaada wa walezi wetu wa kiroho. 2, kujenga uhusiano mzuri na viongozi wengine wa madhehebu mbalimbali na viongozi wa serikali ya wanafunzi, ambapo imetusaidia kusaidiana kwenye mambo mbalimbali na kudumisha upendo. Kuleta semina kuhusu vyama vya kitume. Semina hizo zimetusaidia kujua umuhimu na nguvu ya sala kwenye maisha yetu. Pia imetusaidia kujenga umoja na mshikamano baina yetu, kwani tunakutana mara kwa mara kwa ajili ya sala za pamoja na kushirikishana. Kufanya matendo ya huruma. Kwa msaada wa Mungu, kwa umoja na upendo tulionao, tumeweza kufanya matendo ya huruma ya ndani ya chuo chetu na nje ya chuo chetu kwa lengo la kusaidia wahitaji. Kwa nje ya chuo tumefanikiwa kufika vituo vifuatavyo: Tumaini Foundation, Shime pamoja na Miuji. Tumefanikiwa kuchangia mchango wa ujenzi wa ukuta katika nyumba ya mapadri na ujenzi wa laundry katika nyumba ya mapadri. Tumefanikiwa kununua nguo za mapadri pamoja na kupandisha altare ili kusaidia waumini kuona kinachoendelea altareni wakati wa ibada. Tumefanikiwa kuweka utaratibu wa kuwa tunafundisha ndugu zetu wa mwaka wa kwanza pamoja na mwaka wa pili pindi waanzapo masomo, hususani yale ambayo yanawasumbua, mfano C++, database, networking pamoja na OS. Ndugu zetu wa mwaka wa kwanza pindi waingiapo chuoni, kuna masomo baadhi huwa yanawasumbua. Hivyo uongozi unaandaa utaratibu maalum ambao tunatumia kuelekezana ili kila mmoja apate kufanya vizuri kwenye masomo yake. Ndugu mgeni rasmi, kama ilivyo ada, penye mafanikio hapakosi changamoto. Japo tumepata mafanikio mengi makubwa na mazuri yaliyotujenga kimwili na kiroho, lakini pia tumekuwa na baadhi ya changamoto ambazo zimetukwamisha na kutuwezesha au kutuchelewesha kufikia malengo tuliyojiwekea hasa kiroho, ili kukuza imani yetu, lakini pia kimwili. Ndugu mgeni rasmi, zifuatazo ni changamoto ambazo tumekumbana nazo kwa kipindi chetu cha masomo.
Idadi kubwa ya waamini kutokujiunga vyama vya kitume, hivyo kuyakosa mema mengi kwa kuwa na muda mchache wa kulitafakari neno la Mungu. 2. Kutokushiriki kikamilifu kwa waamini katika shughuli mbalimbali za kikanisa, lakini pia katika suala zima la utoaji wa michango. 3. Waamini kutokushiriki kikamilifu katika shughuli za kikanisa kutokana na ratiba kinzani za masomo, vipindi vya usiku na hata Jumapili. 4. Waamini wengi kushindwa kuhudhuria sala za jioni na misa Badala yake kusubiri matukio makubwa kama sikukuu na hivyo kutoiona nguvu halisi ya Mungu katika maisha yetu. 5, waamini wengi kutoshiriki kwenye sala za jumuiya ndogo ndogo. 6, mwitikio mdogo waamini kusali kwenye vyama vya kitume. 7, ushirikiano hafifu wa baadhi ya viongozi na pia kutokuwa na ushirikiano wa kutosha kati ya baadhi ya wanachama na viongozi wao, hivyo kusababisha kukwamisha baadhi ya shughuli za jumuiya na kigango. 8, baadhi ya waamini kuukana Ukristo wao kwa lengo la kukimbia michango. 9, upotevu wa baadhi ya nakala za sala na taarifa zingine muhimu kwa sababu ya kukosa nyenzo nzuri ya uhifadhi. 10, kuahirisha ratiba za uinjilishaji kwa njia ya mkanda wa picha, mfano uoneshaji wa maisha ya watakatifu na historia ya Biblia, kwa sababu ya kukosa projekta pindi wenye nayo wakiwa na ratiba ya kuitumia. 11, ukosekanaji wa ngoma kwa ajili ya wanakwaya wakati wa uinjilishaji wao. 12, ukosefu wa printer ambapo unapelekea kanisa kutumia gharama kubwa sana katika kuprinti na kuandaa nyaraka mbalimbali za kanisa kama sala. Mapendekezo. Namba 1, tunapendekeza parokia kwa kushirikiana na vigango kuandaa semina mbalimbali za kiroho hasa kwa wahitimu wa ngazi mbalimbali ili kuwaandaa kukabiliana na mfumo wa maisha wanaoenda kuuanza. 2, uhamasishaji kwa waamini kujiunga na vyama vya kitume. Pia ushirikiano baina ya chama na chama uzidi kuendelea. 3, yawepo mashindano ya vipindi vya majadiliano ya neno la Mungu kwa kukutanisha vitivo ili kuwafanya waamini kujibadilisha katika kusoma maandiko matakatifu na si kununua Biblia na kuzitunza bila kuzitumia. 4, tunaomba tusaidiwe kupata projekta itakayotusaidia katika utaratibu wetu wa kufundishana, kwani ndiyo njia nzuri na rahisi kwa kila mmoja kutumia. 6, tunaomba kusaidiwa kupata printer maalum ya kigango kwa ajili ya matumizi ya kanisa ili kuepusha matumizi makubwa ya utoaji wa nakala kwa vyama vya kitume, jumuiya ndogo ndogo na kigango kwa ujumla. 7, tunaomba kusaidiwa kupata ngoma pamoja na vifaa mbalimbali vya ibada na misa takatifu. 8, tunaomba kusaidiwa kutengeneza kinanda kidogo ambacho ni kibovu kwa sasa na kusababisha kinanda kimoja tu kutumika kila inapohitajika. Ndugu mgeni rasmi, tunatumai mafanikio yetu na changamoto umezisikia na utatusaidia kadiri ya uwezo wako Mungu aliyokujalia, ili pia kuhakikisha changamoto hizi haziendelei kuwa kikwazo na kucheleweshwa malengo tuliyojiwekea, haswa katika kuikuza imani yetu. Pia tunakushukuru kwa kujumuika nasi katika hafla hii ya leo. Ijapokuwa ulitingwa na shughuli zako za muhimu, lakini umeweza kupata muda wa kujumuika nasi. Asante na karibu sana. Risala hii imeandaliwa na wawakilishi wa wahitimu na kusoma kwenu na
Honorata Lugongo.
Japhet Thomas.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Makofi mengi sana tafadhali. Basi nitaomba tena kamati kuu mtapata kusimama kipindi mnapokea risala hii. Sasa naomba nikaribishe dancing group, wakati wanakuja makofi mengi kwao tafadhali. Ukiona kiti hakitoshi unasimama Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kigango kwa ajili ya kumkaribishia baba yetu paroko kwa ajili ya hotuba. Mwenyekiti.
Basi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya tukio hili la leo, pamoja na kwamba limeingia dosari ya mgeni rasmi, lakini angalau wanaosherekewa hawajaingiwa na dosari, angalau wamo, japokuwa wengine hamkuwepo kanisani asubuhi. Na hapa nina majina ya waliokuwepo kanisani asubuhi. Waliokuwepo kanisani asubuhi ni 32 tu. Sasa sijui kama ndio idadi ya wahitimu mlioko hapa, sijui, tutaona baadaye. Naomba nianze na hilo. Bahati nzuri mgeni rasmi kutokuwepo inanipa sasa fursa ya kuongea. Wapendwa vijana, kabla sijajibu hii risala ambayo imesomwa na hao wahitimu, naomba niwaambie katika maisha, mahali ambapo utakosea ni kuweka kipaumbele mambo ya dunia zaidi kuliko mambo ya kimungu. Niliwaambia wale waliohudhuria kanisani asubuhi kwamba ile adhimisho la misa ndiyo msingi. Hata huku jioni tusingekuja, ilitosha asubuhi. Na niko sahihi. Kwa nini? Kwa sababu nimetoa mifano mingi asubuhi, na kwa sababu hukuwepo hukufaidi. Kwa hiyo nakuomba wewe ambaye hukuwepo, lakini pia na wale ambao ni continuous mlioko hapa, jitahidini katika maisha yenu kama vijana kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Nikikuuliza kwa nini hukuwepo kanisani asubuhi na leo hii na jioni hii umevaa vizuri huko hapa, sijui utanijibu nini. Lakini kila mmoja ana sababu yake ya kutokuwepo kanisani asubuhi. Sio ninyi mnaohitimu tu, na wale ambao mnaendelea hamkuwepo. Acha wale ambao mmewalika kutoka vigango vingine kama waheshimiwa walioko hapa upande wangu wa kulia hawakuwepo kanisani asubuhi, lakini hao wamealikwa, ila walijua pia muda wa misa wangepaswa kuja pia. No, ni afadhali niseme haya kusudi msione ni kawaida. Kwa hiyo nawaombeni katika maisha yenu mumpe Mungu kipaumbele. Hawa waliokuja kuperform hapa, nilikuwa namuuliza Beatus hapa, hii maana yake nini? Yaani tunajifunza nini? What do you get out of this? Au kwao wenyewe, what does it mean?
Inaongeza nini kwenye maisha? Nataka kuambia kwamba tufanye vitu ambavyo ni profitable. Profitable. Lakini bila kumweka Mungu pembeni. Utakuja kunikumbuka kwa maneno nayokuambia. Kwenye ulimwengu wa sasa hivi tusipompa Mungu kipaumbele, ulimwengu unatushangilia kweli. Huizi ulimwengu utajua baadaye. Lakini usipompa Mungu nafasi ya kwanza, utamezwa na walimwengu. Na ninyi wahitimu, ulimwengu unawasubiri, wametega antena zao kukuelekeza wewe. Kama watakunasa sawa, wasipokunasa utajua mwenyewe. Lakini usipojikita katika Mungu utanaswa na utakuwa chakula chao cha kila siku. Who will be the loser? Wewe. Lakini sifikiri kama umekaa chuoni miaka 3, miaka 4 ili ukaishia hapo mtaani hivi hivi, sawa sawa na wale ambao hawakufika chuo kikuu. Kwa kweli hutakuwa umetimiza lengo la wazazi kukupeleka shuleni. Lakini pia hata la lengo la serikali kukupa mkopo, kutimiza malengo. Na waombeni sana, imeshatokea, tunaongea juu ya matokeo. Na huwezi kukataa kwa sababu imetokea. Kwa hiyo naongea juu ya habari ya yaliyotokea, sio ya kufikirika. Jitahidini basi mumpe Mungu nafasi ya kwanza. Lakini jambo jingine, maisha sio lele mama. Kuna nyakati kweli za recreation, za mapumziko, kuna nyakati za kufanya kazi, kuna nyakati za kutia story kama sehemu ya recreation. Zote zitumike vizuri, lakini bila kusahau nafasi ya Mungu katika hayo. Wengi makazini huko na kwenye shughuli zao wameharibu na kuharibikiwa kwa sababu hawakumpa Mungu nafasi, na hatimaye wakajikuta wamemezwa na ulimwengu au na walimwengu. Naombeni sana mjitahidi ninyi ambao tunawasherekea mnaohitimu, na ninyi ambao pia mnaoendelea, mjitahidi kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika yote. Nikirudi sasa katika risala, tarudi kwenye hayo mambo tena kwa kifupi tu. Ni kweli wameorodhesha baadhi ya mafanikio na wameorodhesha pia changamoto au mambo ambayo hayakufanikiwa sana. Ukiangalia katika yote ambayo wametaja kama mafanikio na changamoto na mapendekezo, yote yanatuhusu. Pengine kutoshiriki kwako vizuri ndio maana wamepata haya. Pengine kukwepa vyama, niliongea asubuhi, na ushiriki kwenye mambo mbalimbali ya kanisa ndio kumepata, ndio mmewapa data hao walioandika risala. Na kuna jambo moja amezungumza hapa, watu wanakwepa kujiunga na vyama au mambo mengine wakiogopa michango. Lakini nimeona hapa mkiwatuza hawa. Sio vibaya kuwatuza, lakini we can see the priority, where lies our priorities. Na inawezekana wale waliowatunza kanisani hawatoi kitu. Frankly speaking, kama nasema uongo sema father unasema uongo. Nasema inawezekana. Endelea kuwatuza watu, lakini you have to have a balance. Anyway, kwa hiyo unaona hizi changamoto ambazo hawa wamekaa wakaandika inatuhusu sana. Kwa hiyo kimsingi niseme sisi ndio wa kujibu hizo changamoto. Kwa sababu hiyo basi, mwenyekiti na Jennifer hapa na wale wengine pamoja na wenzake, hizi changamoto tutazifanyia kazi. Sawa, mnaenda kumaliza semester hii, lakini baadaye wakirudi hizo changamoto tuzifanyie kazi. Zipo katika uwezo wetu, zipo kabisa kwenye uwezo wetu. Ni swala la kuamua tu na la kuwa makini zaidi, kusudi tuwape shida hao wakimaliza uongozi, na tutakapofanya sherehe nyingine za kuwahitimu mwaka kesho, tuwape shida ya kutafuta data, tuwape shida ya kutafuta changamoto ambazo zimepatikana katika kipindi hiki cha uongozi au kipindi ambacho wale tutawaaga watakuwa wanamaliza. Kwa hiyo mimi niwaombe ninyi ambao mnabaki, of course hampo wote huku ndani, Nitaendelea kuwaambia kwamba hizi changamoto zinatuhusu na ni lazima tuzitatue kwa sababu tuna uwezo nazo. Habari ya kayamba, kutengeneza kinanda, vifaa vya kanisani, tulishajitahidi kwa kiwango chake, na nawashukuru ninyi mnaohitimu kwa kuwa mna mchango mkubwa sana katika hao au katika hayo ambayo imefanyika. Na wale ni ambao ni continuous ambao hamkuwepo kanisani asubuhi, niliwaambia wale wengine kwamba unamaliza kweli mwaka wa 3, mwaka wa 4, umeacha alama gani? Tutakukumbuka kwa kitu gani? Kwa kuvaa vizuri? Kwa kucheza disco? Tutakukumbuka kwa kitu gani? Ikitokea umeenda huko ukaolewa na nini, tutakushangilia kwa vipi? Yaani, au tutakupa zawadi ya nini kwa mfano? Yaani umeacha alama gani? Hilo ni swali gumu sana. Lakini nakuomba sawa, hapa ukuacha alama, isiwe mazoea yako ya kwenda kukaa mahali hata ukumbukwi. Na ukishaondoka hakuna mtu anayekukumbuka. Ogopa sana jambo hilo. Au ukumbuke kwa wema au ukumbuke kwa ubaya. Ni kati ya hizo. Kama ukumbuke kwa wema wala kwa ubaya, kuna shida. Shida ipo. Kwa sababu tuna pande mbili, wote tuna pande mbili hizo. Hata mimi nikiondoka mtanikumbuka kwa mema au mabaya, basi. Sio katikati. Huwezi kukumbuka kwa mema na mabaya, hapana. Ni katikati, au wema au ubaya. Sasa inategemea na mizani yako inapimaje. Kila mmoja ana mizani yake. Kwa hiyo nakuomba wewe ambaye unahitimu, please, kila mara kila mahali unapoenda weka alama, lakini weka alama ambayo ni positive. Lakini jambo jingine, ninyi ambao mnahitimu, utaenda nyumbani, unaenda kufanya nini? Umeshajipanga kwamba nyumbani utafanya A B C D E F G H I? Umeshafikiria kwamba ukitoka hapa mwezi wa 7 katikati huko unaelekea kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, na unaenda kufanya nini na nani? Kama hujapanga hivyo umeshachelewa. Inawezekana wengine mna miradi yenu tayari, well and good. Wengine ambao hamna mradi wala chochote, ulikuwa unafanya nini miaka 3? Zote uliweka tumboni. Wengine mmewekeza kwa wadogo zenu, well and good. Wengine labda basi mmesaidiwa huko na huko, sawa, kila mmoja na namna yake. Lakini ninachotaka kuwaambia sio kuwadharau, hapana. Ninachotaka kuwaambia, you have to open your eyes na kuangalia where lies my future. Sasa wengine mnaishi sasa, hamfikiri habari ya future. Na ndio maana wengine mmekuwa na matumizi mabaya ya fedha. Bila kusahau kwamba, bila kujua ya kwamba wale waliowapa wamejinyima, wametoa sadaka ili wewe huku ukae vizuri. Ngoja uone sasa unaporudi nyumbani zile donations hazitakuwepo tena. Utanielewa utakapomaliza chuo. Donations zile hazipo tena. Oh, mwanangu chukua hii itakusaidia. Haya, kanunue vocha, hakuna. Utaenda kununua mwenyewe. Oh, mafuta yameisha, utanunua mwenyewe. Vinginevyo ufanye kazi haramu. Hapa lazima niwaambie ukweli. Na nataka kuwafikirisha kwamba hayo uliyosoma yakawe practical kwenye maisha yako. Tena fani ambayo mnayo ni so demanding. Kila mahali wanahitaji watu wa kompyuta. Lakini sasa watakuajiri wewe kwa vigezo gani? Una mvuto wote wa kuajiriwa? Una haiba ya kuajiriwa? Yaani una nini hasa ambacho kitamfanya mtu akuajiri? That's another question. Anyway, Mungu awasaidie kusudi hicho ambacho mmepata mkakiweke katika matendo. Narudia kusema changamoto hizi ni zetu pamoja, pamoja na ninyi ambao mnahitimu. Mahali popote mtakapoenda, jitahidi kujibu changamoto za watu, lakini pia jaribuni kujichanganya na watu bila kusahau identity yako. Asubuhi nilisema mtaangalia mmevaa namna gani, angalau japokuwa mjafikia 100. Mjafikia 100.
Sana na wale wa mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa aibu. Sema nilikuwa navumilia tu, nilivumilia. Lakini jambo jingine, wapendwa wadada, mimi wadada jamani, wadada, jambo hili nalisema mara kwa mara. Jamani, mavazi mnayovaa yanakusema we ni nani. Yanakusema we ni nani. Rangi unayochagua, mtindo, yanakusema we ni nani. Hata kama hutaandika hapa mimi ni mwema, mavazi yatasema we ni mwema. Na hauwezi kudanganya. Hauwezi kudanganya. Sasa nawaomba, let us come back to our tradition, to our culture, African culture. African culture. Hizi sentensi kwamba imepitwa na wakati, hapana, wewe ndio umepitwa na wakati. Hebu naombeni sana mjitahidi, kwa sababu ni kama ile aibu imeisha. Ile haya ya macho haipo. Yaani Kichaga tunasema hakuna tena maji ya macho. Yaani hakuna maji kwenye macho. Yaani umekuwa mkavu mkavu, yaani unaangalia mubashara. Huogopi tena. This is very bad. Na mavazi yana portray your personality. Sasa alafu baadaye ukiitwa, ukipigiwa mruzi unakasirika. Wakati wewe mwenyewe umesema nipigieni mruzi. Ni umesema mwenyewe ni mbona mniiti, mbona mniiti? The way you dress, the way you dress. Okay. Kwa hiyo sasa tuko hapa hivi, huko sijui itakuwaje. Nasikitika kwa sababu ulimwengu tunaoenda ni wachanganyikeni. Na mwanzoni nimesema malimwengu wanawasubiri. Kama hutajiweka vizuri utakuwa chakula chao. Tena sio cha siku moja, cha kila siku. Kwa nini? Kwa sababu umejiweka hivyo. Ukusema don't touch me, ukusema hivyo, umesema touch me. Naombeni mno, mno, mno. Ishini hayo maadili, usidanganywe. Na kama ukiona una rafiki ambaye hakusemi kwenye mavazi, huyo sio rafiki. Huyo sio rafiki, ni rafiki wa matumizi. Na baadaye unamwacha, utaenda kusimama peke yako. The same applies to boys. Nyi wavulana, angalau nyie mnajitahidi kuvaa vizuri. Mnajitahidi kuvaa vizuri. Hamweki maparachichi kwenye mifuko ya nyuma, hamweki maparachichi, angalau mnajitahidi kuvaa vizuri. Shida yenu nyingine ni kwamba wengine hawavai socks. Mpaka wadada ndio wanavaa socks sasa hivi, kwa sababu nyie mmeziacha. Nikwambie mpendwa kijana, mdada na mkaka, utaajiriwa, utapewa heshima, utapewa hadhi jinsi unavyoonekana. Hakuna katikati. Waulize waliomaliza chuo, waulize. Kuna interview nyingine unaweza kuambia uandike, lakini hawataangalia na hatahangaika na kuandika kwako. Wanaangalia how did you dress, unatembeaje, how do you appear before the multitude or before the group of people. Hicho wanachokiangalia. Ile ya kuandika pengine ni ya kufunika tu, lakini wanaangalia how did you dress. Sijui kama mnajua hiki kitu. Only dress can assess you. Na ndio maana napiga kelele kila mara juu ya jambo hili. Sasa kama mnielewi, utakuja kuelewa, lakini umeshachoka na umeshachelewa. Jambo jingine, jitahidini kuwa waaminifu kwenye maisha. Waaminifu. Katika jambo ambalo tuna shida nalo nchi yetu ya Tanzania ni kukosa uaminifu. Na ndio maana mambo mengine hayaendi kwa sababu watu sio waaminifu. Waaminifu kwa muda, waaminifu kwenye utendaji kazini, waaminifu kwenye familia ndio mbaya zaidi, waaminifu kwa urafiki na kadhalika, mbaya kuliko. Ndipo tulipo sasa hivi. Na nitasikitika sana wewe ambaye umefika level ya chuo kikuu unaendeleza uharibifu huo. Sasa kuna wengine ni waharibifu from the beginning to the end.
Sasa uharibifu wamepata wapi mimi sijui. Lazima ujifunze kuwa tofauti na waliopita. Kwa hiyo uaminifu katika kila kona ya maisha. Na nikwambie mpendwa wangu, hata huko nyumbani pia usipokuwa mwaminifu, wazazi hawatakujali. Utaona baba akitoka anafunga kila mahali, anaogopa kwamba hatakuta salama. Kwa hiyo anafunga store, anafunga jikoni, anafunga wapi? Kwa sababu anaona hapa nitaingizwa mjini. Akija anakuta anaweza akute na TV haipo au remote haipo au balbu zimeshachomolewa. Naongea vitu ambavyo vinatokea tena kwa wasomi. Kwa hiyo ningependa ninyi mkafanye mageuzi na mabadiliko huko mnakotoka, lakini pia na kazini. Haya, responsibility, to be responsible. Angalieni mazingira yenu ya chuo mnakotoka. Angalieni majengo. Angalieni kama kuna ukarabati unafanyika. Angalieni milingoti imesimama, taa haziwaki. Ukiuliza kwa nini taa haziwaki, nobody can answer it. Umeme upo, kwa nini taa haziwaki? Ni irresponsibility. Naongea hapa wazi. Udoso wapo, haufanyi kitu. Hawafanyi kitu. Hawafanyi kitu. Mnachangia, kila mwanachuo anachangia. Zinafanya nini? Zile 10,000 10,000 kwa chuo kizima zinafanya nini? Kama hamuongei mimi naongea. Na kama kuna viongozi wa udoso hapa, kama kuna viongozi wa udoso hapa, mkajitathmini. Mkajitathmini. Henry namwambia kila mara, huwa namwambia kila mara. Angalia kule toilets. Katika shida tulionayo wa Bongo ni toilets. Mungu wangu. Ukiingia kule unatoka na harufu ya huko. Lakini kweli tumeshindwa kufanya usafi kule au kuwasimamia wanaofanya usafi. Tumeshindwa kweli. Msifu Yesu Kristo. Naongea haya kwa sababu na wewe utakuja kuwa kwenye hiyo position, utaendeleza hiyo hiyo. Najua wale ambao ni wako responsible hawapo hapa, lakini mkawaambie nimesema haya. Na wiki ijayo nitakuwa na kikao na VC, nitamwambia. So be responsible. Mahali popote utakapoenda utapendwa na kila mtu kama utawajibika kwenye nafasi yako. Tulikuwa tumeshaenda vizuri, sasa hivi tumerudi zero. Kwa sababu nobody cares. Hakuna mtu anajali. Na niseme kipindi hiki ni kile cha kuchukua chako mapema haraka. Naomba msiingie huko kwa sababu wewe na elimu yako ya dini, elimu yako ya Kikristo inakudai uwe tofauti. Usiungane na uharibifu, usiungane na waovu. Utanielewa utakapoenda kwenye practical huko. Kwa hiyo nawaombeni responsibility, uwajibikaji. Nimesema na uaminifu, lakini pia matumizi mazuri ya muda. Muda. Matumizi mazuri ya muda. Jamani, Waingereza walisema time is money. Jana juzi tulikuwa na mseminishaji hapa hapa, tulikuwa na semina na baba askofu na viongozi wa halmashauri ya jimbo. Mseminishaji mmoja akasema, ni mwanasaikolojia huyu, alisema kwamba wazungu, sisi wa Afrika tumebaki na saa, wazungu wamebaki na muda. Si mnaelewa eh? Sasa katika vitu vinavyoangusha performance zetu huko makazini ni muda. Muda. Tunapenda mwisho wa mwezi tupokee, lakini hatuko responsible na muda. Na saa ingine vipato vya aibu. Na waombeni ninyi mnaohitimu, usikubali kupokea kipato cha aibu. Fanya kazi, toka jasho, wala usifanye shortcut. Shortcut sio nzuri katika maisha. Nafikiri mnanielewa. Mwisho niseme tu, jitahidi kuwa mwema kwa kila mmoja. Changanyika na watu wengine. Natamani kwamba hiyo elimu uliyoipata miaka mitatu, miaka minne, Utakapoenda nyumbani ionekane, na hata marafiki ambao umewaacha nyumbani utakapoenda kuungana nao tena waone kwamba kweli tuna dada ametoka shuleni, tuna kaka ametoka shuleni. Sio wakukimbie, sio mwenyekiti wa jiji atangaze, jamani wanachuo wamekuja, angalieni, muwe macho. Nasema kwa sababu vinatokea. Kwa ninyi ambao mnahitimu, kaka zenu na dada zenu wamefunga ndoa, wana ndoa au wanaishi bila ndoa, utajua mwenyewe cha kwenda kuwashauri. Ukijiunga na wao, shauri yako. Wale ambao hawajafunga ndoa na wanaishi na mume au mke, na mwende mkawashawishi wafunge ndoa. Kama hawataki kufunga ndoa, waachane. Ndio. Wasipoachana watavuna wanachokipanda. Wewe ukienda ndio unawafulia nguo na nini na nini, unaungana kwenye dhambi yao. Na kuwapigia deki na nini, unapamba chumba, unaungana na dhambi yao. Nenda kaseme mnaishi maisha ambayo hayampendezi nani? Mungu. Lakini kwa wale ambao wamefunga ndoa, we mdada usiende kuharibu ndoa ya dada yako, ya kaka yako. Wapo madada ambao ni expert kuharibu ndoa za watu. Na hizo data ninazo. Sio kama naongea from the air, hapana. Na wakaka pia, sio kama ni wadada tu, wakaka. Niseme kiujumla, mkawe watu waadilifu, mkaishi maadili. Tatueni changamoto za watu kutokana na vipawa ambavyo mnavyo. Kajibuni maswali ya watu kutokana na elimu mlionayo, na kama hujui sema sijui, mkatafute majibu. Na kuhakikishia ukifuata hayo kadiri Mungu anavyotuelekeza, hautakufa njaa. Utapendwa na kila mmoja. Utapendwa na kila mmoja. Na kama utapendwa na kila mmoja kwa mambo ambayo ni adilifu, manake hata Mungu pia anakupenda na atakupenda pia. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya zawadi ya uhai, zawadi ya kukaa miaka yote chuo, hujapata shida kubwa, na hata kama ulipata shida kubwa imeisha, sasa uko vizuri. Kuna haja ya kumshukuru Mungu. Haya niliyasema asubuhi kanisani. Wale ambao kuja kanisani, majina ni wale ambao walikuja kanisani, majina nayo hapa. Nilitaka kufanya kitu sasa, bahati mbaya hii mambo imeharibika. Lakini nikwambie kitu wewe ambaye hukuja. Kama hukuja kanisani na sasa hivi uko hapa, it means priority yako wewe ni sherehe. Usiniambie ulikuwa wapi, ulikuwa wapi. Yaani bora ukukuja kanisani huko usije, hata kama umechanga. Kwa sababu kama umechanga sio lazima uwepo. Atakula mwingine ambaye hakuchanga. Ndio. Kwani wewe umejenga ile jengo hapa? Si uko hapa sasa hivi? Si wengine wamechangia limejengwa? Sasa na kuomba wewe ambaye ukuwepo kanisani, muombe Mungu msamaha, kwa sababu humshukuru Mungu kwa kukuweka miaka mitatu, miaka minne kwa hii sherehe ya jioni hii. Hii ni kama ni extension ya kile tulichofanya asubuhi. Not exactly the extension kwa sababu havilingani. Lakini hii ni kimalizio tu. Kwa hiyo naomba uangalie priority ni nini katika maisha yako. Ni sawa na wale ambao pia kwenye ndoa, misa ya ndoa asubuhi wamo wachache kanisani. Jioni ukumbi umejaa. Useless. Useless. Na hao sasa ndio wanachangia hii ndoa kuharibika pia. Ndio maana ndoa za namna hiyo hazikai muda mrefu. Nenda ukajitathmini wewe ambaye hukuja kanisani asubuhi. Na najua kesho pia hutakuja. Kwani uongo? Huko next bweni hapa tu si tunaimba pale, wewe unakoroma huko. Usijue kwamba upo nusu kufa huko unakokoroma. No, kwenye ujana wako changamkia mambo ya kimungu. Mimi hicho ndio ninachosisitiza. Wewe una nafasi sasa hivi, una huo uwezo sasa hivi, changamkia mambo ya kimungu sasa hivi. Na ili pia ubarikiwe zaidi. Mungu awatie nguvu. Kama nilivyosema, hiki kilichoandikwa hapa tutakifanyia kazi kwa pamoja na mambo yataenda mpaka mwaka kesho. Hizi changamoto hazitakuwepo tena. Hazitakuwepo. Tutazishughulikia kwa sababu zipo katika uwezo wetu. Unisamee kama nimeongea hayo. Mimi ninapokuwa na kitu nitakitoa, kwa Kwa sababu nikibaki nacho kinanikula mimi. Kwa hiyo lazima nikiseme, lakini nimesema kwa nia njema, kwa faida yako, kwa sababu nisiposema nitadaiwa kwamba wewe mheshimiwa, mbona hukusema? Mbona hukusema? Nimesema. Kwa hiyo inakuwa kazi kwako kutekeleza. Mungu awabariki, nikiamini ya kwamba mtafanya mabadiliko na mageuzi. Usipobadilika ni shauri yako, ukibadilika sawa pia. Mungu awabariki.
Okay. Makofi mengi tafadhali. Sasa bila kupoteza muda, kwa sababu baba paroko anataka kuondoka, ningeomba wahitimu tusimame.
I see a better day ahead of me. I can see the light. I can see the light. Nainuka, nimeona nuru imenijia. Naiona siku njema mbele yangu. I can see the light. I can see the light. I'm rising up. Nuru imenijia. Ni kweli kuna mambo yameumiza, kuna vitu sijaona, kuna majibu nasubiria, but I still believe. Kuna mambo yameumiza, kuna vitu sijaona, kuna majibu nasubiria, but I still believe in you. I still believe, I still believe in you. I still believe, I still believe. Kuna mambo yameumiza, kuna vitu sijaona, kuna majibu nasubiria, bado nakuamini. Kuna mambo yameumiza, kuna vitu sija
Nadhani umeisha. Okay, baada ya hapa tutakwenda kupata picha ya pamoja. Tutaanza na kamati kuu. Kamati kuu.
Holy Father, Holy Father, I'm screaming my Lady Gaga. She got me in my feelings. I be Adam for this garden of Eden. Holy Father, my Holy Father, Holy Father, Holy Father, I'm screaming my Lady Gaga.
One, two, twende wewe. Aja. Sasa kipindi tunaendelea kufungua champagne, tengeneza namna hii duara. Tunatengeneza duara namna hii. Tengeneza duara namna hii. Tunatengeneza duara namna hiyo.
Ondoka hivi. Hii hivi tumeiacha. Twende, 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 twende. Ay, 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 ay. Ehe, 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 ehe. Ehe. Twende, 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 twende. Ay, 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 ay. Three, three, three. Ay, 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 ay. Twende! Mama! Mama, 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 mama. Ay, mama! Mama ya Malawi, mama ya Malawi. A one, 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 one. Nine, one, one, two, three. Asante sana, asante sana. Tutulie, tuwe na utulivu, tuwe na utulivu. Naomba nimkaribishe mtu mmoja, finalist mmoja ambaye anajua kusoma. Kuna maneno yameandikwa hapa kwenye hii keki. Sasa naomba utusomee kama ilivyoandikwa. Karibu. Naomba tuwe na utulivu kidogo. Okay, tusomee.
Thanks to be God who gave us the victory.
Yes.
Congratulations to us 23.
Ehe, makofi mengi tafadhali. Sasa wewe ndio utakaye kwenda kutusaidia kuikata hii keki. Unaweza ukatuchagulia mtu unataka maanake sasa uchague mdada. Mdada, wewe chagua tu rafiki yako, maana si unaelewa. Chagua rafiki yako mmoja tu ambaye unaweza kukata naye keki.
Priska.
Priska. Ah, makofi kwa Priska. Priska wewe Priska. Priska wewe Priska. Priska wewe Priska. Priska wewe Priska. Ah. Jambo jambo. Twende. Ehe. Ehe. Aha. Ehe. A one, a two, a three, kamata one. Sawa. Sasa mtakamata kisu kwa pamoja. Safi. Unaweza ukanyoosha kisu chako juu hivi, alafu tupige makofi kipindi wanashusha. Makofi mengi, shusha taratibu, shusha taratibu. Safi kabisa, safi kabisa, safi mpaka chini, mpaka chini. Safi kabisa. Asante, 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 asante. To my twin Albina, all the best. Let's meet again in the future. My twin. To Mama G, nakupenda, Mungu akutunze. Mama G jamani, dondosha chupa. Okay. We, makofi mengi, twende.
Nakupenda hadi naogopa, kuna muda najikuta naropoka, maneno yanitoka, ung'ae kama mbalamwezi niwe yako nyota, ukiugua niwe wako dokta.
Safi. Naomba nipate taarifa kutoka kwa kamati ya chakula kama wapo tayari. Alafu kama unataka kuonyesha upendo Finalist au finalist wanataka kuonyesha upendo kwa mtu mwingine, unakuja unafanya tu kama alivyofanya Priska na mwenzake. Mnaweza mkarudi.
Maven.
I'm a da da da. She want the fun. I give her one time, now she come from what? I think too long. She want to test my cockara. My dear, make I tell you, I know they one day do like say. Me I supposed to go holiday, but I want to stay. She thought I was lazy. She said, baby, don't play me. When I hear her, she be screaming my name. Driving her crazy. She want it on a daily. She call me on the phone, said she want know if I come back again. If I come back again, I give her like I'm a Yankee babe. She make I go. I'm a Yankee babe. Whoa. She want the corner, she want the corner, my location. She want to jam me on top with this my plantation. And if I answer, she go carry me go for vacation. She want to get down, but she no no say me I be gladiator. Mama, the girl down gallant, body down balance, already to fire take go. Mama, I know the two shot and bama bama, me I fi carry your galley take go. Mama, my dear, make I tell you, I know they one day do like say me I supposed to go holiday, but I want to stay. She thought I was lazy. She said, baby, don't play me. When I hear her, she be screaming my name. Driving her crazy. She want it on a daily. She call me on the phone, said she want know if I come back again. If I come back again, I give her like I'm a Yankee babe. She make I go. I'm a Yankee babe.
Basi kama alivyosema MC, naomba tutoe neno la shukrani, lakini kabla ya hapo, kwa sababu tuko nje ya muda, tutamshukuru pia Mungu kwa mapaji na mema ya nchi haya ambayo tumeyapokea na tunaendelea kuyapokea ili atupe nguvu ya kumtumikia yeye vyema. Kabla sijamkaribisha mwenyekiti, naomba wote tu pause for a while ili tushukuru. Tunashukuru jamani huko nyuma. Mapendo kwa jina la Baba, tunakushukuru wewe Mungu mpaji wa yote kwa mapaji haya uliyotujalia. Tunakushukuru tena na tunakuomba kwamba utujalie mapaji haya yaweze kutupatia nguvu ya kutumikia wewe vema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Karibu mwenyekiti.
Binafsi nawashukuru wote ambao mmeweza kujumuika katika mahafali ya wenzetu wanaomaliza miaka yao ya masomo. Tunawatakia kila la heri katika masomo yenu yaliyobaki, na Mungu awaongoze muweze kufanya vyema. Mapendo.
Basi asanteni sana kwa kusema hayo. Kwa niaba ya kamati kuu na watu wote tumemaliza shughuli yetu, lakini tutaendelea kupata chakula na muziki ambao kidogo mpaka pale muda utakapoisha. DJ, wala hata usijivunge, tupe wakati na wasaa mzuri wa kucheza. Wale ambao tumeshamaliza kula, tuje tupunguze sisi energy. Na tuanze. Wahitimu, dada Albina, karibu sana.
Master.